Nenda wapi?
Naenda kwetu.
Mimi najua kwamba nimekukosea sana. Najua umemiss sana mama, umemiss mambo yako. Najua nimetoka nje ya mkataba wetu wa kukubaliana. Naomba unisamehe.
Bwana inakusikiza
Leo nimekuja na mambo haya.
Dakika 2. Dakika 2.
Nimekuja na mambo haya mawili. La kwanza nimeshamwambia bosi kila kitu kuhusu wewe. CV yako. Bosi kaelewa. Kwa anasema Jumatatu unaenda kwanza kazi. Unafurahi? Sasa kuna la pili. Ofisini kwetu kaingia mtoto bomba huyo. Mzuri. Yaani nywele mpaka huko. Yaani mzuri kama jina lake. Sasa ngoja kaonese.
Sasa naomba nikusaidie.
Nataka wewe uniandikie maneno mazuri ya kumwambia. Yaani nikimpa yale maneno achomoke. Mwenyewe anakuja.
Wewe Martin wewe, yaani mimi niandike ukope uende ukapesti kwa mwanamke.
Ushasahau namba shule bwana, nikope na kupesti.
Hasa mtu simjui anijui naanzaje kuwa kwadi wake?
Wewe unanionaje? Unafikiri nikamsifia mwanamke mzuri hapa sio mzuri, huyo ni noma, yaani mzuri. Mwana ni mwana ukadunda yani. Hatari.
Bwana isikia hapo shule ndio mambo ya kazi kesho kutwa niache nikajiandaa, nikimaliza kujiandaa nitakuandikia.
Au sio? Au sio? Hapo ndio mambo yanaenda sawia.
Hebu nipe kwanza story ya mwanamke kiufupi lakini maana.
Picha inaanza kwanza, mtu mwenyewe anaitwa Viki. Hii huyo mtoto noma. Mzuri. Ukimwona hivi una guarantee, unamwangalia tu. Akitembea upepo unapuliza. Pua. Zile lips alivyoziona yani mwenyewe mdomo ukaloa. Unaona mtoto. Yaani mtoto akitembea zile catwalk zile. Miguu na yeye hesabu hizi. Mtoto akitembea zile catwalk zile. Miguu na yeye hesabu hizi.
Baba basi.
Ashina.
Kama ni chooni.
Mtoto ni shida.
Hebu kwanza niambie mtoto wa uswahilini au mtoto wa kishua?
Wa! Akauswa nini? Mtoto akishua.
Chami nini?
Mungu wangu,
I love you kamili. Yaani kitembea nakuta kasi lazima serious.
kwa nini haya maisha nayaona tofauti?
Nasema mwangaliaga.
Uhuru wa kwangu mwenyewe,
Ila acha mtu machali.
lakini nimekuwa kama mtumwa.
Mtoto mzuri. Mtoto akitembea unywele unapepea hivi.
Martin,
Yaani akitembea unaruka unywele.
Kazi ndogo tu hiyo, niachie mimi, endelea na mambo yako.
kila anachoniambia nafanya.
We.
Usijali.
Ni kwa nini?
Usiniambie.
Nitakukopi na kupesti.
Kuna nipa madini.
Nimewadanganya wazazi wangu.
Wewe tulia, kazi niachie mimi, endelea na shughuli yako.
Je, nikipata matatizo?
Kama nakuona hivi. Yaani kimwingia mtu mwenyewe yale maneno ajiulize yani.
Hapana, lazima nifanye kitu.
Sina kujua yako.
Noma. Kwa ni pesa kwa pekee mtoto.
Kazi yako. Nishakusikia, nitakuja kuahirisha sasa hivi.
Unyunyu wake. Mimi nataka
Endelea.
Mungu wangu,
Ananukia yani.
mbona kama nimejitia kitanzi mwenyewe? Kwa nini kila anachoniambia Martin nakitekeleza? Naishi naye katika nyumba yake, nimedanganya wazazi wangu. Je, nikipata matatizo? Kweli tumezoeana, tunajuana, lakini
Ziki.
hapana, lazima nifanye kitu.
Viki umependeza leo, naweza kukutoa lunch.
Umependeza. Naweza kutoa lunch.
Ah, Martin bwana, umenishtukiza siku nyingine.
Ana za siku hizi bwana. Kitu kidogo unakirefusha.
Martin bwana, ingekuwa zamani ungeniita bibi.
Lunch tu hivyo ingekuwa date.
Sio kalenda ambayo unaweza kufunua na kufunika.
Ah.
Lazima atakoma. Watu wa kishongi ukiwaambia mambo ya lunch wana mind. Hapa hakika atamjibu hivi. Dawa yake yanamtosha. Kuna atakoma.
Okay guys, kabla hatujaenda kwenye hatua yoyote, ningependa mfahamiane na Vicky. Vicky amekuja kuchukua nafasi ya Mariam ambayo tumempeleka Iringa kwa sababu kumeonekana kuwa na gap. Kwa hivyo tutakuwa na Victoria. Vicky, utakuwa na Mr. Martin planning section, na fahamiana na Maida ambaye ni secretary wa kampuni.
Nice to meet you.
Yeah.
You're welcome.
Yeah. Halafu tunafanya kazi katika kampuni ambayo ina mafanikio makubwa. Tumeshapata tuzo mbili. Na kama staff tunafanya kazi kama teamwork. Hope utakuwa sababu I hope utakuwa miongoni mwa watu watakaosababisha tuzo ya tatu. Karibu sana. Yeah. Otherwise nafikiri tuendelee na majukumu. Yeah.
Kula silali. Georgina wa mama. Oh! Georgina. Eh?
Nishamaliza kazi yangu, kazi kwako.
We. Kushafanya uchawi wako.
Ah, mimi tena.
Hey, eneo hivi kama taingia mikononi mwangu. Lazima nikuletee supu ya chatu alenoni. Wewe mafuta mafuta wewe. Ili mwenyewe na wewe unywe mpaka kujiachia. Hebu acha kucheka kwanza. Kwanza sasa mbona yote maswali tu.
Yeye ndio maswali hayo, majibu yake yote nayajua. Hapo kazi yako kuuliza, atakapokujibu mimi najua.
Kwa hapo mimi nisiongeze kitu.
Usiongeze kitu. Umenipa kazi nimefanya, ungekuwa unaweza usingefanya mwenyewe.
Kama namuona Viki anavyoingia mwenyewe. Ah, haya. Nzuri. Sasa
Bebe.
tunaenda hivi.
Haya poa.
Haya. Bwana ikafanyia yangu. Sasa baadaye.
Poa.
Poa.
Bwana leo kazi anayo. Yeye mtu wa Masaki mkamdanganya na lunch. Mungu akatolewe akija hapa. Kazi ipo leo. Mali mimi nimejua hata sijui una tatizo gani. Unapiga tu simu, eh?
Mwanangu,
Yaani kukupigia simu kukuulizia kama mwanangu vipi? Mwenzangu umepiga simu toka jana mpaka leo sijakuona. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi. Mimi lazima niwe na wasiwasi kwa sababu wewe umeenda huko, nina hamu na wewe. Unaona? Kwani tatizo likupo nini?
Kweli ma, lakini sema nini? Kule tulipoenda tumefanikiwa, alhamdulillah tumerudi. Hata likizo tumeambiwa vipi wanafunzi wote tunakaa tumefikia sehemu moja, kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunakaa baada ya siku kama chache tu hivi ndio tunaenda kuanza kufanya interview mpaka tufanye hiyo test. Kwa hiyo test ukifaulu tunaenda tunapelekwa kwenye interview tunaanza kazi. Mama kesho kutwa nitapata.
Lakini una hakika utashinda mwanangu?
Nitashinda ma, si unanijua nimesoma.
Wewe. Hey, jitahidi mwanangu, mimi nakutegemea wewe. Si unamuona baba yenu mwenyewe? Akienda huko mwaka. Eh? Mimi niko peke yangu, na ndio mtoto wa pekee. Ndio maana nakuwa na wasiwasi yani nilipokuona hivi yani.
Najua. Hey, mama.
Nzuri. Kutoka wapi? Eh? Nasema kwa watu kuondoka bila kuwa. Mzuri. Unakuja kwa wapi eh? Ulikuwa wapi? Eti, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Nzuri.
Nimetoka hapo nje kumwangalia mwagataka.
Eh?
Dustbin zimejaa.
Mwataka hivyo ulivyo. Umemkuta? Kwa mkuja naye kwa.
Nimemkosa.
Haya, sawa. Ila mpe pongezi huyo mwagataka.
Martin. Martin.
Hmm?
Mbona umelala?
Ah. Ushanikera.
Ndio umechoka hivi? Tuachane nayo bana. Vipi kwanza kuhusu Viki? Naona kimya.
Bora unikumbushe. Unajua ushanikera. Iko hapo. Umenifurahisha. Bwana. Wewe fundi. Mzuri wewe fupi. Yaani maana ulionipa nimeenda nika claim. Nikafika pale nikamshukia mtoto, nikampa maneno. Kanielewa.
Kama kujibu nini?
Hakuna cha kunijibu kwa maneno unatoa wewe, hamna cha kujibu kingine. Kaelewa. Leo vipi umeona tangu umependeza.
Kweli?
Yeah.
Asante.
Vipi leo unaweza kutoa lunch?
Twende, lakini lunch sije kwa lunch.
Niona kwa siku hizi kitu kidogo unakirefusha.
Ni lazima nikiwa sijui imwe kaya imwe hivyo hivyo pendelea.
Sasa hiyo lunch hiyo, je, ingekuwa date?
Yaani na wish ni date na wewe. You are so handsome one. Huh?
Kweli.
Mwamini.
Si mimi nachokusikia.
Kwa nini?
Ah, Viki wewe.
Martin bwana.
Kabisa?
Kabisa.
Wewe Martin umeongeza maneno yako.
Niongeze wapi mzuri? Ulivyoniambia kama I mean, sijaongeza kitu pale pale nilipoishia.
Amekubali kabisa?
Kakubali. Mimi nakwambia ni mzuri. Wewe. Saluti.
Haya bana, poa. Subiri mimi nikaoge na nipumzike, nimechoka.
Mtoto, wewe kapumzika, lakini mimi mpaka sasa hivi nakuheshimu. We noma. Mtoto mwenyewe kaingia sasa hivi. Sasa hivi yuko hapa. Kwenye viganja.
Nzuri. Mimi ndo naelekea kazini. Sawa? Sasa kwa hiyo nataka kidogo mimi tukizungumze. Unajua Jumatatu kuanze kazi. Mimi najua tumeishi muda mrefu. Nimeshakukera sana lakini naamini utakuwa umenisamehe. Sababu rafiki yetu sio muda mrefu mzuri. Sema kwa kitu ambacho mimi nakujua wewe fundi. Kwa sababu swala la kutengeneza vitu mimi nakukubali. Natakaje utengeneze ka ugomvi hapa kati yangu mimi na wewe. Unajua ofisini najua ni mke wangu. Sasa nataka ule ugomvi utakosababisha kwamba Martin na Mzuri waonekana kufanya nini? Wameachana. Sio sasa hivi nani? Viki kwa mkono mwangu hii Viki hapa nafasi kuingia. Sasa hivi Viki nimemshikilia ndo wangu. Hapo ukiwa kazini nakupa nyumba yako. Umeelewa? Sasa tuwezi kuachana hivi hivi. Lakini mwezi toka hivi kimya na bwana ofisini natuliza kichwa. Huko fikani ibue. Ule ugomvi utasababisha watoto wajue. Viki wajue nani? Mzuri na Martin wameachana. Kwa baada ya kuachana wewe Viki ndo kaingia. Sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Oh, napenda kupiga piano.
Samani,
Ila samani.
umeingia na viatu?
Oh, hapa ni kwangu. Basi tunaingia na viatu. Anyway, sorry. Wewe ni mzuri?
Yeah, ndo mimi.
Oh, Martin aliniambia ni dada yake. Kumbe ndio wifi yangu. Naomba maji ya baridi.
Samani,
Bila samani.
ulisema hapa ni kwako.
Ndiyo.
Kivipi?
Kwani Martin hajakwambia kitu chochote kuhusu Vicky?
Oh, so wewe ni Vicky?
Yeah. Na nahisi kesho au leo jioni naweza nikahamia katika nyumba yangu.
Ah, karibu.
Asante.
Joto.
Ah, ndani joto. Taongea na Martin tutengeneze AC. Okay, kuja nikuache.
Ah, karibu.
Hebu tuambie jinsi gani mlianza mahaba yenu. Funguka baba.
Mimi nashukuru sana MC. Nashukuru sana Bahati. Ila mke wangu anatimiza miaka kadhaa. Nikaona si mbaya kwamba nikimwandalia kapati kadogo, kwa kuwa nampenda sana mke wangu, unaona? Na wewe unajua hilo, lakini napenda dunia ijue kwamba nampenda sana mzuri, nampenda sana mzuri, nampenda sana mzuri. Nampenda sana mzuri. Nampenda sana mzuri.
Nzuri.
Ah, hayakuhusu, niache sawa Martin. Bwana, naomba Mungu hata wageni wasije kwenye nyumba hii.
Mimi naomba Mungu wa wageni waje tu chumbani.
Wewe Martin wewe.
Amna bwana, ndio hivyo, sijali.
Ah, nitakuja kuona na ubaya.
Usijali, nakutafutia, usijali.
Martin, kazi.
Sawa?
Ndio naanza maisha. Basi ningeje jikoni nikaangalia menu.
Sawa mke wangu baba.
Ila nitakuwa sikupikia, unanunua chakula huko.
Sawa mke wangu baba. Natakaje? Utengeneze ka ugomvi hapa kati yangu mimi na wewe. Unajua ofisini unajua ni mke wangu. Sasa nataka ule ugomvi ndio kusababisha kwamba Martin na Mzuri waonekana kwamba nini? Wameachana. Sio sasa hivi nani? Viki kwa mkono mwangu hii Viki hapa nafasi kuingia. Sio sasa hivi Viki nimemshikilia. Viki kwa mkono mwangu hii Viki hapa nafasi kuingia. Sio sasa hivi Viki nimemshikilia.
Samani,
Bila samani.
ulisema hapa ni kwako.
Ndiyo.
Kivipi?
Kwani Martin hajakwambia kitu chochote kuhusu Vicky?
Oh, so wewe ni Vicky?
Yeah. Na nahisi kesho au leo jioni naweza nikahamia katika nyumba yako.
Ah, karibu.
Asante.
Joto.
Ah, ndani joto. Taongea na Martin tutengeneze AC. Okay, ngoja nikuache.
Martin, siku zote hizi tulizoishi wote, siku zote nilizokaa hapa nyumbani kwako na kutunzia nyumba yako na unafanya mambo yako, tumezoeana. Ina maana mimi sitoshi Martin. Umeamua kuletea mwanamke mwingine humu ndani.
Kama sijakuelewa nini unachomaanisha unajua.
Martin, I'm serious. Sijapenda kabisa ulichonifanyia leo. Martin, nakupenda kutoka moyoni, niko serious. Sio kama kaka na dada tunavyoishi siku zote. Natamani siku moja uwe mume wangu wa ndoa kweli.
Hiki ninachokisikia wewe kinatoka kwenye kinywa chako. Nzuri.
Sasa unacheka nini?
Mimi siamini ninachokisikia. Ila kiukweli Mzuri, acha mimi nieleze hisia zangu. Nakupenda.
Mwambia nini?
Je, kweli unampenda mtoto wa watu au?
Mimi nampenda yule mtoto. Yaani kiukweli kutoka moyo wangu nampenda. Na kama tunafaa kufanya mchezo nafikiri kwa sababu ningefanya mchezo yote, yaani wewe acha.
Tusije tukafanya vitu alafu mwisho wa siku vikawa havijafaidika chochote faida yoyote.
Ah we, sio kwa mimi. Sababu zote nakwambia dawa ya moto ni moto. Dawa ya mwanamke mwanamke mwenzie. Kwa kama mchezo ukafanya kama nakutaka wewe. Naamini yeye akisikia itamuuma. Afu
Lakini si unajua kama mimi na familia yangu na watoto, je, ikija kujulikana italeta tatizo kwangu?
unajua wala haina haja kujua familia yako. Yaani mwisho wa siku tukishai play game, tukiicheza nataka nimuone anakuwaje yule mtoto. Na mimi atanielewa. Akinielewa basi.
Sawa, kama umenihakikishia hivyo. Hakuna tatizo.
Wow, usijali. Hapo sawa. Yaani ni mtoto nikimpata. Nikimpata.
We.
Ah we, usiniambie. Hata Viki mwenyewe anamisi.
Napenda ucheze piano. Pole, nzuri. Alichokueleza Martin ni cha kweli. Hajakosea hata kitu kimoja. Mimi na Martin sio wapenzi. Nimekuja katika familia yenu kama kiunganishi cha wewe na Martin, ila kuna kitu Martin amesahau.
Unajua hivyo niandikia, angalia sasa. Kaniambiaje? Swali la kwanza sana nikuulizeje? Viki, leo umependeza, naweza kukutoa rangi.
Chengine.
Yeye kaniambia hivi, wanawake wa siku hizi bwana kitu kidogo wanakirefusha. Unajua wakati ananipa karatasi nilicheka sana. Ndio mimi nikamwambia nisiongeze kitu, ananiambia usiongeze, ukiongeza umemkosa. Ananiambia hivi.
Chengine.
Yeye akaniambiaje? Lunch tu hivyo. Je, ingekuwa kudate?
Maskini angejua.
Maskini Mungu. Yaani sipati picha ingekuwa.
Mimi na familia yangu na mume wangu na watoto. Mimi na Martin tulipanga kitu kama kuwaunganisha nyinyi. Kwa hiyo Martin anakupenda kama unavyopenda. Na ni hilo tu ambalo nilikuwa nataka nije kukuambia kwamba wote mnapendana na ni mchezo ambao nimeufanya mimi na Martin. Nisamehe kwa hilo, mimi siko kama hivyo unavyodhania. Hata hivyo, Martin alikuwa ananiletea vikaratasi ambavyo unavyoviandika, anakopi na kuja kupaste kwangu kwa njia ya kutongoza. So, ili neno la copy and paste limekuwa kama kiunganishi katika mahusiano yenu. Naombeni mliheshimu sana ili neno copy and paste. Mimi sina la ziada, nawatakia maisha mema, muishi kwa furaha na amani. Martin, nzuri, naruhusiwa kuondoka?
Sorry, unaenda wapi? Eh? Kwani unataka kuniacha peke yangu lakini? Kwa nini unashindwa kuona hisia zangu mzuri? Hebu tazama ninavyoumia. Kwa nini unataka kucheza na hisia zangu? Ukiondoka, tazama upweke utakao umeniacha nao.
Wangu. Na sio haya mambo tunayoyafanya. Ukweli kutoka moyoni. Thamini hisia zangu, hata theluthi ya upendo wangu nionyeshe mzuri. Nakupenda sana. Tazama chozi langu, sijawahi kuidondosha kwa mwanamke yoyote zaidi yako. Unione huruma basi. Mzuri. Nione huruma. Mzuri. Nakupenda.
Mzuri, ukosea sana. Martin anakupenda kuliko unavyodhania. Msamehe na mjenge familia, muoane na muishi maisha mazuri. Msamehe sana. Anakupenda sana Martin. Sana.
Mwambie. Nikimwambia, mwambie tu ukweli mapenzi yangu kwake. Mwambie.
Hapo hapo. Martin, siku zote katika maisha yako utabaki hivyo hivyo, wewe ni mtu wa kucopy and paste. Umenikopi kulia. Sasa na mimi nakukopi kucheka.
Nakupenda sana mzuri. Kweli, kweli.
Naona sasa kuna amani, hata kama ikiondoka itaacha amani humu ndani.
Sana, yani sana.
Naona una furaha mpaka unasahau kama Jumatatu unatoka kwenda kazini. Martin, usimchoshe, Jumatatu anatoka kwenda kazini.
Ah, bana wewe, Viki, hebu niache mimi bwana nijidai, eh?
Mzuri.